Dhahabu na fedha zote zimetajwa katika Quran. Walladhina yakinizuna dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim. Kwanza zote zimetajwa. Pili, zote zilikuwa zinatumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kulikuwa na dinar na kulikuwa na dirhams. Kwa hivyo zote zilikuwa zina, lakini ukiangalia kwa leo ubadilishanaji wa sarafu hizi ni tofauti. Kuna utofauti mkubwa. Angalia, gramu moja ya dhahabu ni 12,000 na gramu moja ya fedha ni 132.
Ndio.
Kwa hivyo kuna tofauti kubwa hapa. Sasa wanavyuoni wanasema nini katika masala haya? Kwa sababu sisi sio wa kwanza kuyapitia ama kuyapata masala haya, masala yamekuwepo tangu zamani.
Ndio.
Kwa hivyo wanavyuoni wanasema nini? Kwanza tunatumia ile iliyo chini, whichever is less. Na ile iliyo chini baina ya dhahabu na fedha, utapata kwamba fedha iko chini. Sababu ya pili, maoni ya pili wanasema tunaangalia ile ambayo ni beneficial to the poor, ile ambayo ni ina maslah katika wale wasiojiweza. Kwa hivyo utapata kwamba dhahabu iko juu na fedha iko chini, kwa hivyo fedha ndio itakuwa ni beneficial to the poor. Tatu, sisi sote tuna aspire kutoa zaka, na ikiwa tuna aspire kutoa zaka, hatutaangalia ile iliyo juu, tutaangalia ile iliyo chini.
Ndio. Iliyo chini.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa leo takriban aliye na 79,000 anafaa atoe zaka yake, kwa sababu tunaangalia fedha, na ina maana kwamba tukitumia fedha wengi watatoa na wengi watanufaika, na tukitumia fedha wachache watatoa na wachache watafaidika. Kwa hivyo tunatumia nisabu ya silver ama tunatumia nisabu ya fedha kwa muktadha ambayo tumezungumzia. Kwa hivyo ina maana kwamba kwa saa hii aliye na takriban 79,000 basi anafaa atoe zaka, hali ya kuwa inaweza kuwa 79,000 na zaidi na imezungukwa na mwaka, anatoa asilimia ya 2.5%.
Mwaka.